Oh, pale kijijini kwetu yupo mtu mmoja, mtu huyu ana tabia za ajabu, mpaka amebadilisha jina lake kwa sababu ya tabia zake. Mtu huyu alijiita Mwangero kwa sababu ya tabia zake, amejiita Mwangero, amejiita Mwangero kwa sababu ya tabia zake, amejiita Mwangero. Huyu mtu Mwangero ukimwona mitaani kabla hajalewa ni mtu safi, lakini mmoja alewe, anapokuwa mitaani vurugu ni shida tupu. Anaanza kujitapa, mimi ndiye kidume, hayupo mwingine kijijini hapa.
Jamani, vigelegele kwa Bwana.
Huyu huyu Mwangero hataki ushauri, kila unachomweleza anabishi. Akifika nyumbani, watoto wote wanajificha kwa vurugu zake. Mwangero, vurugu yake mtaani, matusi yake mtaani, Mwangero akishalewa ni hatari tu. Siku moja nilimwambia Mwangero, mwamini Yesu, kidogo kidogo tu anipige mawe. Mwangero asichotaka kusikia ni habari za Yesu. Ukitaka ugomvi naye mwambie atubu dhambi. Mwangero anahangaishwa sana na ulevi wake. Mwangero anahangaishwa sana, lakini amesharidhika na maisha hayo. Mwangero, Mwangero, lakini sijachoka kumshauri Mwangero, maana ninahitaji niende naye mbinguni. Mwangero, Mwangero, popote ulipo nisikilize, mwamini Yesu anakuhitaji. Utubu. Mwamini Yesu akurekebishe Mwangero. Yeye ni mganga wa kurekebisha tabia. Acha ulevi wako. Mwamini Yesu akurekebishe Mwangero. Yeye ni mganga wa kurekebisha tabia. Ukivurugu hazina faida. Mwamini Yesu akurekebishe Mwangero. Yeye ni mganga wa kurekebisha tabia. Geukie Yesu. Mwamini Yesu akurekebishe Mwangero. Yeye ni mganga wa kurekebisha tabia.
Tabia. Ujambazi nao ni Wangero. Yesu akurekebishe Wangero. Yeye ni mganga wa kurekebisha tabia. Yesu atalibadilisha jina lako. Yesu akurekebishe Wangero. Yeye ni mganga wa kurekebisha tabia. Ukimwamini Yesu wewe unayetenda dhambi hutaitwa Wangero tena. Utabadilika na kuitwa mtakatifu. Acha dhambi, acha uchawi, acha dhambi zote, usiitwe Wangero ili uwe mtakatifu.